Utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR inatarajiwa kufanya kongamano lake la sayansi la 29 kuanzia Oktoba 13 hadi Oktoba 15 mwaka huu katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari kwa vyombo vya habari na mkurugenzi mkuu wa NIMR Dr. Mwele Malecela imesema madhumuni ya kongamano hilo ni kuwakutanisha watafiti, watunga sera, watoa maamuzi, watoa huduma za afya, wananchi na wadau wengine wa tafiti za afya ndani na nje ya nchi ili kuwasilisha na kujadili matokeo ya tafiti mbalimbali kulingana na mada kuu ya kongamano hilo. Mgeni rasmi wa kongamano hilo anatarajiwa kuwa Rais Jakaya Kikwete ambaye pia ataadhimisha miaka 35 ya Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, yani NIMR.
Mwaka huu tunaadhimisha miaka 35 ya NIMR, tunaadhimisha miaka 120 ya utafiti wa afya au utafiti wa magonjwa ya binadamu, ambayo kwa hiyo hayo mambo yote mawili matatu yatafanyika kwa siku hiyo. Tunategemea pia kumpatia Mheshimiwa Rais zawadi kwa mchango wake mkubwa katika kukuza utafiti, hususan utafiti wa afya na kazi kubwa aliyofanya katika sekta ya afya kwa hapa Tanzania. Mada kuu ya kongamano hii ni uimarishaji wa afya na hali bora ya maisha kupitia tafiti zenye ubunifu.